Hata kama cha uzuri hakipo, inabidi ukitafute ulazimishe ili tuonekane umesifia. Ndio kuna wakati kuna vitu vinasifiwa mpaka unashangaa, hiki nacho kinasifiwa. Alizungumziwa sana Yusuf nani, Yusuf Kagoma alipambwa sana, akalinganishwa mpaka na Aucho na viungo wengine, akaonekana ni miongoni mwa viungo bora walio kutokea. Lakini kwenye national team wote tukubaliana kwamba hamna kiungo wa level hiyo, si unaelewa? Yaani jambo la kitaifa tukaweza kuona kwamba bwana, kumbe ni kiungo mdogo wa kawaida mpaka unamuonea huruma, si unaelewa?
Yes. Kawaida mno. Ndio.
Lakini hawa wachambuzi ndio ambao walikaa wakaanza kuzungumza yani. Kwa hiyo tuna tabia ya kuweza kupropagate vitu katika level ambayo inakwenda katika yenye extraordinary, wakati mwingine inakuwa sio sawa. Mimi niseme kwamba tu wengi tunaozungumzia mpira, lakini wanaojua mpira ni watu wachache. Yaani wengi tunazungumzia mpira na tunazungumzia mpira kwa maana matukio tu. Ni rahisi kuweza kuangalia hisia za watu ulipokaa, unajua watu wanasemaje. Basi unakuja na huo upepo, unaongeza kidogo vinywaji vya mpira, mambo fanya nini? Yanakwenda.
Yanaendelea, okay.
Na hao ndio wanaonekana wachambuzi bora. Ndio ukiangalia hata katika wachambuzi, wewe angalia tu wale ambao wanapiga sana spana za ukweli, watu hawatemu kama ni wachambuzi bora. Wala ile hiyo mchambuzi mzuri kwa sababu yuko neutral. Yaani kwa sifa ya kwanza yeye kuwa mchambuzi mzuri, basi uwe neutral.
Uwe neutral.
Yule huwezi kumjua kama ni Simba au ni Yanga.
Au Yanga, eh.
Bwana ile mchambuzi mzuri sana anatoa hivi na yaani yule yuko neutral. Yuko kwa hiyo ndio utapendwa. Kumbe ni ignorance. Ni ujinga ambao hausaidii yani kwamba yani kwa watu wanapenda kupewa matumaini ambayo hayapo.
Ujinga. Hayapo.
Kwa hiyo ukitaka tu uwe miongoni mwa watu wa kuwa mchambuzi mzuri, wewe balance tu kwamba jana Simba kashinda goli moja, basi ni mpira wa matokeo matatu, kashinda goli moja, alikuwa yuko ugenini, nini, Safi, deserve kabisa, mechi ya away unakwenda unachukua data za hiyo timu ya Botswana hiyo mechi zao 10 za mwisho na nini, nafasi ya Simba unaweka pale.
Ali deserve. Alishinda zote.
Kwa hiyo ni very perfect kumaliza. Ndio wanataka hivyo, lakini hawaendi kabisa. Sasa tuje kwenye hoja yako ya msingi, niwaambie kwamba mpira umebadilika sana siku za karibuni. Yaani kwenye modern football vitu vingi vinabadilika. Zamani, nikisema zamani, zamani yangu mimi, tulikuwa tunawaona wachezaji wakiwa wana individual brilliance.